Kauli za wafanyabiashara hao wamezitoa wakati wakizungumza na mkuu wa wilaya Wete alipofanya ziara ya kutembelea katika soko hilo, na wameahidi kusimamia swala usafi wa mazingira ya soko hilo.
Tatizo ni kumwaga maji, hilo ndo tatizo. Lakini kama utakuwa una dumu lako umelikata ukatia matumbo, baadaye unanyenyua tu, panakuwa safi zaidi.
Alafu kuwe na watu maalum ambao kuwa ikifika muda jioni tushamaliza kazi, kwa sababu sie twalipa hapo, waje wachukue ile dustbin wamimine kile kilichomo kilichopatikana, wao wakapeleke wanapopatambua.
Naomba serikali itusimamie na uongozi huu uwe wa nguvu na wa ukweli. Tutakaposhtaki mtu kwamba tayari, tutakapoleta mtu mahakamani ahukumiwe kisheria.
Mkurugenzi wa baraza la mji Wete Sulemani Juma Pandu amemtaka msimamizi wa soko kutoka ofisi ya baraza kuwafungia wafanyabiashara wanaokaidi agizo la kusafisha maeneo yanayowazunguka.
Afunge, kama ni mgahawa, kama ni mtu anauza samaki, kama anauza nini, funga, tuletee manispaa, tutamuelekeza, tutamuelewesha, na mahakama tunayo kule, ili tuwe safi sote. Na tunaona mvua zinakuja, na swala la usafi ni la kila mtu, na usafi ni tabia, swala la kila siku. Aje Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, si kitendo kizuri kumtoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukamleta hapa.
Katika mazungumzo yake, mkuu wa wilaya Wete Bimgeni Hatibu Yahaya amewataka wafanyabiashara kushirikiana na serikali kuimarisha usafi wa mazingira.
Kama hatujashirikiana kwa pamoja, lengo letu na lengo la Mheshimiwa Rais halitofikiwa. Kwa hiyo naombeni sana wafanyabiashara tushirikiane kwa pamoja kuhudumisha usafi, na nitakuwa nikipita kila baada ya muda. Mie mkuu wa wilaya nitapita haya maeneo kila baada ya muda.
Hivyo amewataka wananchi kuondoa dhana ya kwamba usafi wa mji ni jukumu la baraza la mji na serikali kuu peke yake. Ni Masanja Mabula.